Tukisema sijui ni lini itafikia, tukumbuke kuna barabara nyingine zilikuwa mbovu mbovu haswa. Tukiongelea kama hii ya Simoni ilikuwa nashuka pale mpaka kule chini, yaani maduka ya mtu hawezi kupita masaa au dakika kadhaa, duka nguo kama zote.
Umeona?
Wengine walikuwa wanafunga maduka yao kule hawaeki, lakini sasa hivi ukipita, kwa sababu ni lami, maduka yamefunguliwa. Hiyo yote kwa sababu ya miundombinu. Tulitoka kwenye vumbi tumeingia kwenye lami. Mimi naamini pia muda ni rafiki zaidi.
Kwa hiyo hapa tulipofika ni kwamba tunaweza tukajipongeza pia kutokana na
Yeah.
Okay.
hichi chakula kidogo ambacho tuko nacho.
Yeah. Maana usiporidhika kwa kidogo hata kikubwa huwezi kuridhika nacho.
Kwani Mheshimiwa Diwani anasemaje kuhusiana na ukarabati wa barabara kwenye kata ya Elerai pale?
Lakini barabara hizo za mita 200 tayari, kama hiyo ya kupanda hapo Arusha miti hapa kwenda juu, tayari wiki hii na hii sasa hivi na mwaga moram ile sehemu yangu. Kuna nani ambayo halmashauri nimeiomba wamenipa kama milioni 2 na mwaga moram kuja. Sasa hivi hawaruhusu tena barabara hizi kumwagwa, unajua tunatoka kwenye mkakati wa lami.
Ni barabara ipi ambayo iko kwenye mkakati wa lami?
Barabara ambazo ziko kwenye mkakati wa lami hizi mita 200 zote, yaani kuanzia Sanawari pale kwenda Ilboru, panda hii njoo hapa Mayanzini, njoo barabara hizi ambazo ziko mita ambayo zinakizi vipimo vinavyotakiwa mita 12 au hata 11 itawekewa lami. Ndio tunaanzia na Ilboru, njia ya Ilboru, baadaye inakuja Ulaiko. Sasa hivi tunaendelea kuzibaziba tu yale maeneo korofi kwa kutumia moram.
BT Busy Traffic.